Mtazamaji wa M24 Online Media, usisahau kuendelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare video zetu. Naitwa Maridhia Ngemela wa M24 Online Media. Leo hii mamlaka ya bima Tanzania TIRA wametembelea stendi ya Nyamhongolo iliyoko mkoani Mwanza kwa lengo la kutoa elimu kwa abiria juu ya umuhimu wa kufahamu gari wanazotumia ama vyombo vya usafiri wanavyovitumia kama vimekatiwa bima. Na hapa tukawasikiliza wataalam kutoka katika mamlaka ya bima Tanzania TIRA.
Leo tulikuwa katika stendi kuu ya Nyamhongolo tukitoa elimu ya masuala ya bima kwa wamiliki, madereva, makondakta pamoja na abiria kwa ujumla wao, ili watu wafahamu haki na wajibu katika masuala au mkataba wa bima. Kwa hiyo tumetoa elimu, tumewambia abiria ni nani katika mkataba wa bima, je, wajibu wake ni upi na haki zake ni zipi endapo janga lolote limetokea. Je, bima anatakiwa apate vitu gani kutoka kwenye kampuni ya bima? Kwa hiyo tumewaeleza wajibu wao kwa kabla ya janga kutokea, kwa sababu hakuna anayefahamu janga linatokea lini. Vile vile tumewaambia na haki zao ni zipi, na tumeendelea kuwakumbusha wamiliki wa vyombo vya moto waendelee kukata bima, kutii sheria, lakini vile vile kuwakinga wananchi kwa ujumla wao, maana tunaamini kila mwananchi ni abiria. Katika zoezi hili tumebaini mambo mbalimbali. Cha kwanza, ukataji wa bima umeongezeka kwa kweli katika sehemu zote na magari yote ambayo tumezunguka kutoa elimu. Tulijaribu kukagua pia na magari yote yalikuwa yamekata bima sahihi kabisa. Hivyo tumegundua kwamba watu wameendelea na mwamko umekuwa mkubwa wa kukata bima. Lakini vile vile tumegundua kwamba bado elimu ya bima haijawafikia wananchi wengi sana, maana watu wengi sana walikuwa hawajui haki na wajibu wao katika masuala ya bima. Kwa hiyo elimu tunatakiwa tuongeze nguvu katika utoaji wa elimu hasa ya masuala ya bima.
Naliho haha kubinha elimu abananzengo pyabose abasafiri ubumuhimu bokumana giki ibima niki. Ibima umukisukuma nzengo, unzengo tukigashijaga kihamo kongunano mnu kihamo ulu wigela matatizo. Sasa umusafiri gete wene ubo tuletaga tubina bima, ubeng'we muli na bima ulu ng'wingīlaga mugali, lakini okataga bima ung'wenekele motoka. Kwa hiyo bebe haha uli ng'wananzengo bima, hakikisha ge tiketi yako widimīlaga mpaka aho ulika. Ulu wika ibima yashilaga. Inamna ya kulola ibima, ubonyeza nyota 152 nyota 00 alama ya reli. Hakikisha ge tiketi yako iliyumila mpaka mwisho go safari. Ulu galiho malalamiko pyagose ukunitūlīla simu.
Miongoni mwa abiria ambao tumepata nafasi ya kuzungumza nao wameelezea ufahamu na umuhimu wa utunzaji tiketi, lakini pia baadhi yao walikuwa hawana elimu ya umuhimu wa kufahamu gari ambazo wamepanda kama zina bima.
Ufahamu wote wa elimu ya bima sikuwa nao, nimeeleweshwa sasa hivi, nimeshaelewa mpaka sasa hivi nitazingatia kuhusu bima ya usafiri.
Umeambiwa nini na nini labda cha kuzingatia?
Nilichoambiwa cha kuzingatia, tiketi yangu itakapokuwa imeandaliwa, kwanza niombe niandike majina yangu yote nikae nayo, na nitakapokuwa nikihitajika kuonyeshwa njiani naonyeshwa, na nitakapofika inakuwa nani tiketi bima yangu imeishia hapo hapo.
Elimu ya bima, abiria tunapomkatia tunamuelewesha ile tiketi anatakiwa aitunze mpaka mwisho wa safari, kwa maana kwamba atakapopata ajali tiketi ndio itampa mwongozo wa kwanza atakapokuwa ameenda sehemu husika, labda kwenye madai yake. Ndio uelewa wangu ambao naufahamu, na hata baada ya kumkatia abiria tunamueleza abiria aitunze tiketi mpaka mwisho wa safari.
Mtazamaji wa M24 Online Media, ni kukumbushe kwamba kuna umuhimu sana wa kufahamu gari unalolipanda kama limekatiwa bima, kwa sababu tumewasikiliza wataalam wametueleza madhara wanayoyapata abiria ambao hawana ufahamu juu ya kupanda gari ambalo limekatiwa bima, lakini pia ni madhara yapi au hasara zipi ambazo wanaweza wakazipata pindi wanapotupa ile tiketi kabla hawajafika mwisho wa safari. Mtazamaji wa M24 Online Media, usisahau kuendelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare video zetu. Naitwa Maridhia Ngemela wa M24 Online Media.